إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، روى الإمام أحمد وبعض أصحاب السنن من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia swala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo kubwa lililoko mbele ya macho yetu, lakini kwa jambo hili wameghafilika wengi katika waja wa Allah tabaraka wa taala, na si lingine jambo hili isipokuwa ni swala zima la watu kuyakumbuka mauti. Ahibatul kiram, hadithi tuliyoitanguliza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, akthiru dhikra hadhimi ladhat almaut, kithirisheni kumkumbuka na kumtaja muondoaji wa ladha za dunia na starehe za dunia, ambaye si mwingine Isipokuwa ni mauti. Swala zima la kukumbuka mauti linahitajika kwa kila Muislamu. Isipite siku, lazima ukumbuke jambo hili. Ni nani katika sisi ameshakaa peke yake akaiangalia sura yake, akaizungumzisha nafsi yake kwamba hii sura yangu na uzuri wake itafikia siku itakuwa imekakamaa na ulaini wake uliokuwa nayo? Ni nani katika sisi amelala ndani ya nyumba yake akajiwekea mto wake mzuri, fatadhakara yauma rahil, akakumbuka siku ya kuondoka katika mgongo wa ardhi, akasema mto huu ulalia ni mzuri wa kifahari, lakini iko siku yauman min ad-dahr, mto wangu utakuwa ni udongo. Man yatadhakkar, nani anatembea katika kipando chake kilichokuwa kizuri, gari lake la kifahari, pikipiki yake nzuri, akakumbuka kwamba hili gari leo nalimiliki mimi, gari la kifahari, lakini iko siku nitabebwa mimi katika janaza, katika mabega ya wanaume. Nani ameshavaa nguo yake nzuri akajiona fahari na nguo yake, lakini ule ufahari akauvunja na kutokuona thamani ya nguo ile, kwa kukumbuka iko siku nitavalishwa nguo nyeupe kafani, nimefungwa, kumbe haina thamani kwangu mimi. Tumeghafilika ayuha alahiba, hali ya kuwa mauti yako mbele yetu. Wa rabbuna jalla wala huwa alqail wama ja'alna libashari min qablika alkhuld afa in mita fahumul khalidun. Allah anamwambia mtume wake salawatullahi wasalamuhu alayhi, na hatujajalia mwanadamu yoyote kabla yako kuishi milele. Hivi wewe Muhammad ukifa, wao ndio watakaa milele? Kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi lazima ionje mauti. Nani amekaa siku moja ayuha alhiba akakumbuka sakaratul maut, kwamba lazima aingie katika kilevi cha mauti ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Allah, anaingia katika sakaratul maut, anaweka mkono wake mtukufu katika maji ya baridi, anapangusa uso wake, anasema la ilaha illa Allah, innal mauta la sakarat. Mimi na wewe ambao tumeghafilika, tunaparamia maasi usiku na mchana, vipi itakapotufikia sakaratul maut? Nani analikumbuka hili? Bali tumeathirika na uhai wetu wa dunia, hali ya kuwa kukumbuka mauti kuna faida nyingi. Dhakara al-Imam Qurtubi Rahimahullah naqala an Abi Ali Ad-Daqaqi rahimahullah annahu qala man akthara min dhikri al-maut ukrima bi thalath: at-ta'jilu tauba wan-nashatu al-ibada wa qana'atu al-qalb. Yule atakayekithirisha kuyakumbuka mauti anakirimiwa mambo matatu, ayuha al-ahibba. Anasema Abu Ali Ad-Daqqaq, at-ta'jilu tauba, anakuwa na pupa ya kutubia. Kullama adhnaba dhanban tadhakkara yawm ar-rahil, tadhakkara yawm al-wada, tadhakkara yawm al-wuquf baina yaday Allah subhanahu. Kila anapofanya dhambi, kwa sababu anakithirisha kuyakumbuka mauti, anakuwa ni mwepesi kutubia, anapoteleza kwa sababu anajua hana ahadi na Allah tabaraka wa taala. Muda wote ule mauti yanamkuta, muda wote ule mauti yanamkuta, anakuwa ni mwepesi kutubia. Kama ana haki za watu, anakuwa ni mwepesi katika swala zima la kutahalas na kuomba msamaha kwa ndugu zake na kusuluhisha yalikuwa baina yake na Mola wake. Faida ya kukumbuka mauti, taajilu tauba wanashatu ibada, lakini pia vile vile anakuwa na uchangamfu katika ibada. Utamuona anapambana na ibada za swala za sunna, anaswali swala za faradhi kwa jamaa, sunna za saumu, anasimama usiku, anakuwa na nashat katika ibada. Lakini angalia tulivyoghafilika sisi, angalia tulivyoghafilika katika ibada. Huku kughafilika huku ni kwa sababu tumeyasahau mauti, hatuna maandalizi. Lakini pia vile vile anakuwa na kanaatul qalb, na kutosheka katika moyo wake, anachokipata anamuhimidi Allah. Lakini angalia sisi leo tunapata nafasi katika dunia mpaka inafikia hatua mmoja wetu Allah amemfungulia katika dunia, lakini ukimwangalia katika macho yake anaonyesha athari ya ufakiri. Lima? Kwa sababu ya kuyasahau mauti. Tukawa hatuna kanaa na kile tunachokipata. Mtu anamiliki mali za kutosha, lakini bado anapambana na miamala ya riba, anashindana na dunia, kama vile zile mali ataishi nazo milele. Akashindwa kutambua kwamba kuna watu walikuwa na pupa kama hiyo, ndiyo mali imefikia mahali pake, Allah tabaraka wa taala anamchukua. Alafu haipiti siku tatu, panaitishwa mirathi, wanakuja kugawanyiwa wenye haki zao, wanachukua kiulaini, na ukiiacha itachukuliwa vile vile na warithi wako. Lakini mwenye akili ni yule atakayetosheka na kile cha halali ambacho Allah tabaraka wa taala alichomkadiria, akikumbuka mauti kwamba muda wote ule mimi naondoka katika mgongo wa ardhi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan wa sallim tasliman kathiran, amma ba'd. Abu Ali Ad-Daqaqi rahimahullah Akaendelea kusema waman ghafala an dhikri al-maut, na yule atakayeghafilika na kuyakumbuka mauti, uqiba bi thalath, anaadhibiwa kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, ataswifu tauba, anasema saufa atub, nitatubia, nitatubia, huku anaendelea kufanya maasi, amesahau kwamba mauti yako mbele yake. Lakini pia vile vile walkasal fil ibada, anakuwa ni mvivu katika ibada, mvivu. Tuangalie hali zetu tunazokuwa nazo leo, alafu tuangalie hali za salafuna swaleh, za wema waliotangulia. Allah anawasifu waja wake waliokuwa wema katika sifa zao. Allah anasema kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashar hum yastaghfirun. Ilikuwa ni mara chache sana usiku, muda mchache sana usiku wanapata usingizi wa kulala. Muda wote wanaotumia katika ibada wanalala muda mchache sana. Wa bil ashar, na ukifikia wakati wa theluthi ya mwisho ya usiku, yastaghfirun, wanakithirisha kuleta istighfar. Kwa sababu gani? Walikuwa muda wote wanakumbuka mauti, wanafanya istidad. Lakini sisi tukaambiwa kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa ni muda mchache sana usiku wanalala. Tunatumia wapi muda wetu? Katika vijiwe vya kahawa, katika mabanda ya mpira, katika matv, katika qil wal qal, vijiweni mpaka saa 6 mtu anaingia ndani, hana kheri. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Sisi ule muda ndio tumelala, tunakoroma, tumesahau, tumeghafilika, hatujui kwamba inawezekana tusiamke asubuhi, hatuna maandalizi na mauti. Falinantabe, lazima tuzinduke hili, lazima tuzinduke katika hili. Mauti yako mbele yetu. Inawezekana ukaswali swala ya Ijumaa hii ukamaliza, na baada ya salatu al-asr tunaambiwa salatu ala al-janaza, inanadiwa swala ya janaza. Nani? Yule fulani alikuwa katika safu ya pili, yule fulani alikuwa katika safu ya tatu. Madha qaddamt, umetanguliza nini? Umetanguliza nini? Lazima tuzinduke katika hili. Qala Ibrahimu Taymi rahimahullah, shay'ani shay'ani qata'a anni ladhata dunya. Ibrahimu Taymi katika wema waliotangulia anasema vitu viwili vimenikata mimi ladha ya dunia, starehe ya dunia vimeniondoa. Akasema dhikrul maut, nikikumbuka mauti ladha ya dunia inaondoka. Wa dhikrul wuqufu baina yaday Allah, na nikikumbuka siku nitakayosimama mbele ya Allah tabaraka wa taala, ladha ya dunia inaondoka. Tunayakumbuka haya katika maisha yetu, tunayakumbuka haya, ni mambo ya kuzingatia. Ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Abdullah ibn Umar Abu Abdirrahman radhiyallahu anhuma, kama rawa al-Imam al-Bukhari, anasema idha asbahta fala tantadhir al-masa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah wa khudh min sihatika limaradik wa min hayatika limautik. Utakapofikiwa na asubuhi usisubirie jioni, kwa Kwamba jioni nitafanya. La, hii ni fursa. Inawezekana jioni usiifikie, baina ya asubuhi na mchana ukajikuta ni katika ahlul qubur, min adadi al-amwat, umeshakuwa katika idadi ya watu waliokufa. Ukiamka asubuhi usisubirie jioni. Ikiwa kuna la kheri linafaa kufanya kwa wakati ule, fanya. Wa idha amsait, na ukifikiwa na jioni, fala tantadhir sabah, usisubiri asubuhi kwamba ndio mtaanza kuswali sunna. Mtaanza na kablia ya alfajiri, anza na witiri ya usiku uliokuwa nao, akthir min alistighfar kwa muda ule, fanya amali ya kukurubisha kwa Allah. Huwezi kujua utapambazuka na asubuhi wewe. Wa khudh min sihatik limaradhik, nachukua sehemu katika afya yako uliyokuwa nayo ya kuweza kufanya mambo kabla hujafikiwa na maradhi. Yako maradhi yanaweza kukuta muda wote ule, akhi, ukashindwa kufanya baadhi ya ibada, ukashindwa kufunga, ukashindwa kusimama kuswali kwa maradhi yale. Madamu una afya, ni fursa, ni rasilimali, itumie kabla ya maradhi. Wa min hayatika limautik, tumie uhai wako uliokuwa nao leo kabla hajakujia mauti, kwa sababu kile ulichokichuma ukiwa hai ndio kitakachokusaidia baada ya mauti, kitakachokusaidia baada ya kufa kwako. Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo lazima tuyafanyie maandalizi, na lazima tuzizungumzishe nafsi zetu, na lazima tulikumbuke jambo hili. Allah anasema aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Zote hizi ni aya zinatukumbusha kukumbuka jambo lilokuwa mbele yetu. Hatuwezi kujua mkusanyiko tuliokuwa nao ni nani atatangulia tukasimama katika janaza lake. Inawezekana ni wewe au ni mimi. Tumejiandaa nini? Au tumeghafilika na dunia? Kila mtu akikaa anachowaza ni dunia. Hakuna adhkari ya kumtaja Allah tabaraka wa taala. Utajo wa kumtaja Allah umekuwa ni kufikiria akhbari za biashara zetu, akhbari za mashamba yetu, akhbari za mipira. Ndio dhikri imebakia katika vinywa vyetu, na simu zimetushughulisha katika kumtaja Allah. Ukasikia adhana ya Abdullah, unasikia adhana ya adhuhuri ambayo kuna arba rakati kablia na rakataini baadia. Atabakia mtu na simu yake mpaka ikikaribia kukimiwa, anaingia anachukua udhu, akifika katika safu inakimiwa, anaweka simu mbele, anaswali. Akishatoa salamu ameshaikamata, anaiangalia mara mbili, anatoka. Hana kablia wala baadia. Taghafala lil maut, ameghafilika na mauti, akashindwa kujua huenda ataruka barabara hii ikawa ni sababu ya ajali yake. Umetanguliza nini? Hivi wewe sio katika wahitaji wa ziada katika khairat? Ayuha alikhwa, hadithi hii hadithun adhim. Akthiru dhikra hadhihi min ladhat. Wafaqa Allahu aljami' lima yuhibbu wa yarda. Wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.